Chumba cha mtihani ni mahali pekee ambapo hakuna mwanafunzi ambaye amepata kukizoea. Tafiti mbalimbali zinaonyesha ngazi zote za elimu kuanzia shule ya msingi mpaka vyuo vikuu na elimu za juu zaidi, hakuna mwanafunzi ambaye amewahi kukizoea chumba cha mtihani. Hivyo kabla ya kuingia kwenye chumba cha mtihani, hakikisha mwanafunzi unapata mahitaji sita ya msingi. Cha kwanza kabisa, hakikisha unakula vizuri. Pili, unafanya ibada. Tatu, unakuwa na furaha na wenzako, moyo wako umetulia, umetekeleza ratiba zako vizuri, mahitaji yako yote unayo mkononi, umefanya mazoezi, afya yako ni njema, na hakikisha umelala vizuri zaidi ya masaa 6 usiku, na ikiwezekana saa 1 kabla ya kuingia kwenye chumba cha mtihani uwe umepumzika ama umelala angalau dakika 20 mpaka 30. Kisha fuata maelekezo yote yaliyotolewa na baraza la mitihani na uongozi wa shule pia juu ya mitihani, na hakikisha unafuata maelekezo ya msimamizi wa mtihani husika. Utakapoingia kwenye chumba cha mtihani, hakikisha unafanya kile unachokiweza kwa uwezo wako wote. Mtihani ni sawa na tunasema rite of passage kwa mtoto, yani ni sawa na jando na unyago kwa mtoto ambaye inamuhamisha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine na inamwezesha kupiga hatua moja au nyingine. Kwa hiyo fanya unachokiweza kwa uwezo wako wote ukiwa katikati ya chumba cha mtihani chini, ama ukiwa ukifuata maelekezo yote uliopewa na walimu wako na msimamizi na chombo kinachokusimamia mitihani hiyo. Kwa kufanya hivyo, tayari kwa asilimia zaidi ya 70 unajihakikishia kufaulu. Na utakapoanza, walimu shule zote wamewafundisha watoto namna ya kujibu mitihani ya kila namna. Kumbuka maelekezo aliyokupa mwalimu wako wakati anakufundisha, utaweza kufanya vizuri zaidi. Na kingine cha msingi cha kuhakikisha kwamba unadhibiti energy zako zile nne, emotional energy, spiritual energy, mental energy pamoja na physical energy. Hizi energy zinapungua na kuongezeka wakati wote na zinategemeana. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba hizi energy ziko under control, ziko well balanced na ziko vizuri, hayo mambo niliyotaja hapo juu ukiyazingatia, hizi energy zinakuwa balanced kwa zaidi ya asilimia 70. Then ili sasa kucontrol ziwe katika balance dakika zote za mitihani unayofanya masaa 2.5 ama masaa 3, hakikisha mambo matatu makubwa unayazingatia. Kwanza, hakikisha una control speed yako kadri unavyoweza. Kila baada ya dakika 80 hakikisha unapumzika kwa dakika 2 mpaka dakika 5. Unaanza dakika nyingine 80 tena. Ukimaliza dakika 80 pumzika. Dakika 80 80 inamaanisha nini? Dakika 80 za mwanzo ni saa 1 karibu na nusu limekwishaisha. Dakika 80 ya ukipumzika dakika 5 zinabaki dakika kama 85 zingine. Ukimaliza dakika 80 za pili inabaki kama dakika 5 mtihani kuisha. Zile dakika 5 utatumia kurejea kupitia mtihani na maswali yako. Dakika 5 hizi za mapumziko ni njia ya kujikusanya upya, unajipa mapumziko. Hata timu ya mpira baada ya dakika 45 wanakwenda kupumzika, kukusanya mental energy, physical energy, emotional energy na spiritual energy, kuikusanya na kurudi tena kwa ajili ya mapambano ya awamu ya pili. Kwa hiyo hakikisha kila baada ya dakika 80 unapata kupumzika, na mapumziko ni kuweka kalamu chini, kupumzika kidogo, huwazi chochote, unakaa unanyamaza, unaomba dua zako mbili tatu, dakika 2 3, unaendelea na kufanya mtihani. Ukienda kwa spidi kubwa dakika 80 za awali ukapumzika, dakika 80 za pili unakwenda tena. Ukienda spidi bila kupumzika, dakika zitakazobaki unakuwa umechoka mno, hata kama una point unashindwa kuziandika ama kutoa maelezo kwa sababu ya akili imechoka. Ile mental energy plus physical energy ishakuwa drawn, ushakuwa exhausted, unashindwa kufanya mtihani vizuri. Kwa hiyo kama utajipa mapumziko ya dakika 2 hadi 3 kwenye chumba cha mtihani, una nafasi kubwa ya kufanya mtihani wako vizuri na ukafanya vizuri zaidi na ukafaulu vizuri.